Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyokutana na mwanamke jini Kariakoo jijini Dar es Salaam, na hii ni sehemu ya tano. Katika sehemu ya nne tulishia pale ambapo yule jamaa baada ya kutoka na yule mwanamke Magomeni kwake kufahamu, na baadaye wakafunga safari kuelekea Mbezi Kimara ambako anaishi yule mwanamke, na baadaye ya kuja pale katika ile nyumba, kikweli aliweza, anasema niliweza kuwa mshamba sana kushangaa yale mazingira, na mara tu baada ya kukaribishwa sebleni nikaweza kushangaa zaidi kutokana na fenicha zake yule mwanamke na vitu vyake ambavyo vinatumia umeme, jinsi gani vitu ambavyo havijatengenezwa hapa Tanzania. Anakwambia nilikuwa na uhakika kabisa hivi vitu havijatengenezwa hapa Tanzania, sababu ni material tofauti kabisa, ni vitu ambavyo vinanukia kweli kweli, ni sehemu ambayo iko vizuri na ni vitu ambavyo vinatoa harufu nzuri kweli kweli. Jamaa nakwambia nilikuwa mshamba sana ile siku, na nilipanga niweze kujizuia nishangae sana, lakini ilinishinda. Nilikuwa nashangaa kila muda, nazungusha jicho huku naangalia kule. Kwa kweli pale palikuwa ni pazuri. Na baadaye katika kupiga piga story yule mwanamke akamwambia nikuandalie kinywaji gani? E bwana, anasema akawa amesema basi mimi naomba tu unipe maji. E bwana, akwambia akafungua friji yule mwanamke akampatia maji. Anakuambia yale maji nilivyokunywa tu nilipata kwa kushangaza ni maji ya aina gani. Aisee, yule mwanamke anatisha hatari sana. Na baadaye nikaweza kumuuliza, e bwana, wewe unaishi peke yako katika hii nyumba? Yule mwanamke akaniambia mimi naishi peke yangu katika hii nyumba na yule mdogo wangu tu, siishi na mtu mwingine yoyote zaidi ya yule mdogo wake. Akamwambia yule mdogo wako yuko wapi? Akasema mdogo wangu sasa yuko kazini, si unajua sijaenda kazini, kwa hiyo yuko ndo ananishikia katika ofisi yangu. Akasema ah, na yeye pia unafanya naye kazi katika ofisi hiyo hiyo? Akasema ndio nafanya naye kazi, na mara nyingi yeye ndo huwa anamwacha pale, mimi nikiwa na mambo yangu kama hivi. E bwana, jamaa anakuambia, alimwambia, alimsifia yule mwanamke akamwambia kwako ni pazuri sana, hongera. Sawa. Nilikuwa najua labda unaishi na mtu labda mwingine labda bwana au nani. Akamwambia hapana, sina bwana. Baadaye akasema naomba kwanza nikutanie, ni kwa nini hauna bwana? Baadaye akawa amecheka akasema basi sikupata tu mtu wa kuoana naye. Akasema kwa hiyo saizi utakuwa umepata, si ndio? Yule mwanamke akawa amesema saizi nahisi kabisa nimepata mtu sahihi kwa kweli, ndio maana nimekukaribisha mpaka hapa. E bwana, jamaa anakuambia nilijisikia faraja sana, nilijisikia faraja jinsi yule mwanamke alivyokuwa ananithamini na alikuwa ananiweka mstari wa mbele kweli kweli. E bwana, anakuambia baada ya zile story mbili tatu pale, yule mwanamke akaweza kuandaa chakula kizuri sana. Jamaa anakuambia alifurahia sana kile chakula na aliona ni kitu ambacho yani kama anaanza kula pale isee yule mwanamke. Na baadaye pale kula kile chakula, jamaa nakuambia nikaingiwa mara ghafla, nikaanza kupatwa na usingizi pale. Yaani baada ya kula chakula nikaanza kupatwa na hali ya usingizi. Baada ya kupatwa na usingizi pale, yule mwanamke akawa ameniambia vipi, mbona kama unasinzia? Sababu tumekaa wote sebuleni na ananiangalia, anaangalia TV huko anachezea simu na mimi pia hivyo hivyo. Baadaye akaniona kama ni mtu ambaye ana usingizi. Baadaye nikawa nimesema bana, hapa bwana nijiseme, nikasema ndio najisikia sikia usingizi. Sasa hapa sijui na tunaweza tukaagana kwamba nirudi nyumbani, lakini jamaa akawa amesema hivyo, yule mwanamke akawa amesema sasa kwa nini urudi saa hizi, umetoka kula sasa hivi na una usingizi, haoni kama ni jambo la hatari sasa eti uendeshe gari uondoke nyumbani, haoni kama ni hatari na ukiwa na hali ya usingizi, njoo upumzike, njoo upumzike huku chumbani. E bwana, jamaa akaweza kushangaa sana, akasema nina chumba changu ambacho mimi mwenyewe nalala na kuna chumba ambacho nalala mdogo wangu na kuna vyumba vingine vya emergency. So kwa hiyo nataka ukalale chumba gani kati ya chumba changu au vingine vya emergency? Jamaa akaweza kuulizwa, alishangaa sana jamaa na akaanza kutabasamu, akasema sema unataka ukalale wapi? Akawa amesema mimi kokote kule sawa, naweza nikalala tu. Bwana anakuambia alipelekwa katika chumba chake cha yule binti. Anakuambia kadri ambavyo nilikuwa natoka pale sebleni na tunaelekea katika kile chumba cha binti na tunakatisha katika korido mbalimbali katika ile nyumba, aliweza kushangaa sana mazingira, na baadaye akashangaa anapelekwa katika gorofa ile ya juu moja, ndo ndiko ambako analala yule binti, na kule tena juu akakuta kuna sebule nyingine pia nzuri. Bwana, jamaa alikwambia yani niliona kama nimefikishwa sijui sehemu gani bwana, ya ajabu sana. Baadaye akaweza kuingia mle chumbani, alishangaa sana mazingira na hali ambayo ilimfanya mpaka ule usingizi sasa usije vizuri kabisa kutokana na ile nyumba jinsi ambavyo ilikuwepo. Sasa basi, kabla ya kulala yule binti akamwambia basi nilikuwa nataka uingie kwanza bafuni mara moja ili uoge ili uondoe jasho ndipo ulale. Ndani kuna AC nzuri sana. Jamaa akawa ameingia bafuni pale akapewa na taulo pale akawa ameoga. Baadaye akaweza kupanda kitandani. Nakwambia nilifurahi sana, nikaweza kulala pale usingizi, lakini kabla sijapitisha dakika 10 za kulala usingizi, nikashangaa na yule binti naye pia ameingia bafuni, ameoga afu anakuja tena naye kitandani anakuja kulala, jambo ambalo jamaa anakwambia Nilishangazwa sana, niliona raha sana kiukweli. Yule binti alivyofika, kiukweli sikuwa na usingizi na sikuwa na amani mara tu alivyopanda pale kitandani, sababu ni binti ambaye yuko very smart, alafu pia ukiangalia ndo vile tena, yani nikaweza kumshuhudia sasa katika baadhi ya viungo vyake vya mwili. Ese, yule mwanamke ni mzuri sana, itoshe kusema ni mwanamke mzuri sana. Nikaweza kulala pale, akanipigisha story kidogo, akasema umelala mpenzi, umelala baby. Akaweza kumwambia maneno kama jamaa kama amesema hivyo nalala, anazugazuga pale. Baadaye jamaa anakuambia akaweza kulala. Alivyolala pale yule jamaa amekuja kustuka ule muda jioni, anakuja kuamshwa, anaona kabisa tatu zinawaka, ni wakati wa jioni kabisa. Hai, alivyostuka anamuona, anamwangalia yule binti, yule binti pale hayupo kitandani, anaonekana kwamba ni binti ambayo tayari ashaamka, yuko katika ndani, yuko ndani mle mle. Baadaye akawa amechukua simu yake, au kwanza akasema hapana, nisimpigie, ngoja kwanza niite. Akaita. Baada ya kumuita yule binti akawa ameitika pale kwa sauti ya mahaba sana na nyembamba sana, akawa ameitika, akaja mpaka chumbani akamwambia, abe mume wangu, vipi umeamka mume kipenzi? Pole na usingizi habi. Aisee, nakwambia yale maneno ya yule binti kiukweli yanavutia sana. Nikamwambia aisee, nimechelewa sana mpaka sasa bado sijarudi nyumbani. Akamwambia kwanza umeoa? Akasema sijaoa. Hey, na mimi nilivyokuja kwenu sijakuta kama umeoa. Sasa mbona una haraka haraka namna hiyo? Ni kama mtu ambaye unajistukia kwamba mkeo yuko kwenu, kwamba atakuuliza ulikuwa wapi, vipi, mbona uko hivyo? Bwana akaweza tu kusema ah, unajua mazoea ndo kwanza siku ya kwanza nimefika, kwa hiyo ndo vile tena. E bwana, jamaa baadaye anakuambia pale alilazimika sasa jamaa anakuambia pale bwana, nikasema ngoja nitulie hapa nisije nikaonekana mshamba. Hii ndio chance yenyewe mwanamke. Sasa basi anakuambia hali ya uoga ikaweza kumwingia na mashaka sana. Anasema da, hapana, huu mjengo, binti anasema anakaa yeye na mdogo wake tu wawili. Mjengo ni mkubwa sana, ni wa thamani. E bwana, huyu binti akae na mtu mwingine wala mlinzi wala vipi? Humu ndani kweli kuna usalama? Jamaa alikuwa na wasiwasi sana juu ile, lakini anakuambia tamaa zangu ndizo ambazo zilinifanya niwe mkakamavu wa moyo na niwe jasiri kweli kweli kulingana na zile tamaa na matamanio ya yule binti. Basi baadaye akamwambia basi mimi nakusikiliza wewe, kama utaweza kunisindikiza hata baadaye sawa. Akamwambia baby, sikiliza nikuelekeze, huu ni usiku sawa. Isitoshe mdogo wangu mimi tayari asharudi tayari, na nilikuwa nataka uamke ili ujiandae ukasalimiana naye pale sebreni. Nimemwelekeza kwamba kuna shemeji yako amefika na yeye pia ana hamu ya kuonana na wewe, kwa hiyo nilikuwa nataka mkasalimiane pale. Akasema vipi nikasalimiana naye haitachukua muda mrefu sana sababu ni shemeji, itakiwa tuongee kidogo, tupige story, haitakuwa vyema eti kumsalimia na kuondoka tu. Jamaa kama yule binti kama amesema una haraka gani? Mimi nakuomba leo please lala hapa hapa, usijali. E bwana, yule jamaa anakuambia aliweza kuonesha kama yuko tayari, lakini rohoni anakuambia alifurahi sana kuambiwa vile, na baadaye akamwambia wala haina shida, basi mimi nitalala hapa hapa. Jamaa anakuambia ile siku alifurahi sana, na baadaye kuamka tena anakuambia akawa amesindikizwa mpaka bafuni na yule binti. Alisindikizwa bafuni, baadaye akamuacha kule bafuni. Jamaa akawa ameoga vizuri sana, na baadaye akawa amemfuatia chumbani yule binti. Baadaye ya kumaliza kuoga akawa amemfuata akamwambia karibu sebleni umsalimie shemeji yako. E bwana, wakawa wametoka wakaelekea mpaka sebleni. Anasema amefika pale sebleni, aisee, yule mwanamke ambao amemkuta pale wamefanana copyright. Yani kwanza wale wakikaa hivi ambapo mtu hujawahi kumuona siku kwanza unaweza ukachanganya ukasema mpenzi wangu ni huyu. Yaani ni watu ambao wamefanana kweli kweli. Yaani kasoro yao ni moja tu ambayo inaonyesha kwamba hawa watu ni tofauti. Mwingine kidogo amezidi unene, mwingine mwembamba kidogo. Mpenzi wangu mimi kidogo ndo alikuwa na mwili mwili kuliko ni mdogo wake kidogo alikuwa na mwili mdogo. Ila wamefanana sana, ni wazuri sana hawa mabinti. Asa nimefika pale sebeni, yule shemeji yake ni mtu ambaye anasema alionyesha kwamba kuwa na nidhamu sana na haibu. Karibu shemeji. Baadaye akawa amekaa naye, akazungumza naye, akasalimiana naye, akamwambia karibu sana shemeji. Dada alikuwa ananiambia kwamba utafika, nashukuru sana kukuona na nilikuwa kazini, kwa hiyo pole sana na uchovu hapo, umekaa peke yenu sijui na nini. Akaweza kuongea maneno mazuri sana. Jamaa anakuambia nilikaribishwa vizuri sana katika ile nyumba kiukweli. Nijisikia ni mtu ambaye una faraja. Baadaye pale baada ya salamu na yule mdogo wake akawa amesema, yule dogo akamwambia dada yake, dada basi naomba niende jikoni nikaandae chakula cha usiku. E bwana, dada yake akamwambia no, saizi hapa ni saa 1, mimi nilikuwa naomba tutoke tu mara moja, sisi hapa wote watatu tukale tu usiku sehemu, afu baadaye turudi. Kupika pika hujachoka mdogo wangu, au labda tuagize mtu alete? Akamwambia ngoja nimuulize shemeji yako eti Eti mume wangu kipenzi, alimwambia mbele ya mdogo wake, naomba utushauri kitu au tushauriane, tukale nje au tumwagize mtu alete. E bwana, jamaa kama ameweza kusema bwana, mimi vyovyote vile safi tu, mke wangu kipenzi, vyovyote vile sawa tu. Jamaa nakwambia, nami pia nikajipa ujasiri kumuita yule mke na yale maneno ya kimahaba yote. Kiukweli alinizidi sana ujanja yule mwanamke, na baadaye wakakubaliana kwamba waondoke waende wakale sehemu moja, waende wakale hoteli fulani, afu baadaye tena warudi. E bwana, sasa kitu ambacho kiliendelea pale, wakaweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya kutoka.